Kuelekea uchaguzi wa tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka huu, serikali za mitaa, kuelekea vivyo uchaguzi mkuu mwakani, vyama pinzani nyinyi msipoungana, kuna watu wanasema mtalazimika kuungana kujaribu kutengeneza ushindi. Hapo vipi?
Unajua hivi vyama ulivyosema 13 vinapenda sana kuungana na vyama vingine kama Chadema na vyama vingine, lakini matatizo yako kwamba wenzetu hawako tayari kufanya hivyo. Hawako tayari kufanya hivyo kwa sababu wamejaribu kuungana wakatengeneza kitu kinachoitwa Ukawa. Hatimaye imetokea misiba ya watu waliokubaliana na Ukawa kutokana na kubadilika, lakini baada ya Ukawa ule haukudumu, pamoja na kwamba watu wengi, vyama vingi vilishiriki. Kwa hiyo tena tunazidi kuchoka, kwa sababu kama wenzetu ambao sasa wako kwenye mapambano hawataki kushiriki Ukawa. Kwa hiyo sisi tunasema anayetaka kuungana na sisi aje tu, sisi tutaungana naye.
Nyinyi
Lakini akubaliane terms na sisi namna tutakavyofanya hizo siasa za muungano.
mnaungana kwa kusimamisha mgombea mmoja wa urais ama?
Kwa sasa ni serikali za mitaa. Ila urais tutakuja kuizungumza baadaye.
Kwa hiyo kuna
Ila kwa sasa ni serikali za mitaa. Hoja ya chama changu ni kwamba kila mtaa, kila kijiji lazima tuhakikishe kwamba tumeweka mgombea.
TLP.
Sisi lazima tuhakikishe, kwa sababu hatujawahi kukaa tukazungumza na siku zimeshaisha, hatuna muda wa maongezi. Kwa hiyo swala la kuunganisha bado ni gumu na haliwezi kufanyika kwa muda huu.
Sasa
Lakini pia kuna taratibu za kiusajili zinazozungumza miungano ya vyama kwenye shughuli mbalimbali. Hatuwezi kuhakikisha kwamba tumefanya sasa hivi. Kwa hiyo swala la kuungana, sisi kila mtu, chama changu, kwa maamuzi yetu ni kwamba tunapambana kuweka mgombea na kuwauza wagombea wetu wapate nafasi. Swala la kuungana muda wake tena sidhani kama upo tena, kwa sababu hatujawahi kulijadili. Yaani wewe ndio tumekusikia leo.
Sasa Doyo, kama hakutakuwa na kuungana, CCM itaendelea kupeta Doyo.
Kwani aliyekwambia vyama vingi vimekuja kuiondoa CCM ni nani? Kwa sababu vyenyewe mpaka sasa hivi havijawahi kufikisha 50% ya matokeo tokea vianzishwe. Kwa hiyo pia mpango wenyewe ndio vyama ambao nasema viungane vyenyewe havijakaa sawa. Tunahitaji muungano wa vyama ambao viko strong, vyama ambavyo vikiweka nguvu yao pamoja chama tawala kinaanguka. Lakini leo hata vyama vyote viungane, matokeo ambayo yanaendelea kuyapata CCM hayafikii level ya kumuondoa madarakani.
Kwa nini?
Tuzungumze kwanza kuimarisha vyama vya siasa, viimarike, viwe vyama bora, viwe na viongozi ambao wanakwenda kupambana na viongozi wa CCM. Mfano, vijiji viko 13,200.
Ndio. Ndio.
Upinzani hawajawahi kufikisha kusimamisha vijiji zaidi ya 5,000 hata nchi nzima.
No.
Kata ziko 4,400. Upinzani hajawahi kusimamisha hata kata 3,000. Majimbo yako 250 ya kugombea, hatujawahi kufikia hata majimbo 150 ya kusimamisha upande wa Zanzibar na upande wa bara. Kwa hiyo hatua ya kwanza, mwandishi, ili kutujenga, tuhamasishe ili tuweze kuviimarisha vyama viwe vya kishindani, sio vyama vya kutamani nafasi ambazo hata ukipewa huwezi ukaishinda kwa sababu ya muundo wako.
Itachukua muda gani?
Mimi naishi Handeni, Tanga.
Itachukua muda gani Doyo?
Mimi naishi Tanga, naishi Tanga Handeni. Kutoka barabara ya lami pale Kabuku mpaka Shabani Kong ni kilomita 12. Pale kuna chama changu ndio kipo pale kwa sababu naishi pale, lakini hakuna chama cha siasa chochote. Utaishindaje CCM?
Sasa kujipanga utachukua muda gani Doyo?
Ewa. Sasa siasa ni process brother. Siasa ni mchakato. Asante.
Sasa kwa jibu lako Limo, kwa jibu la Doyo ni kwamba CCM basi itaendelea kutawala na kutesa, kwa sababu kama ni mchakato manake sio kesho.
Mimi sijasema hayo. Tunakwenda kujipanga. Mimi sijasema hayo.
Wewe Limo unasemaje?
Ni hivi. Chama kilichojipanga na kujiandaa lazima kitashinda uchaguzi.
Okay.
Na tukiangalia kwa vyama vilivyo sasa, CCM tuache ushabiki wa kisiasa. Wamejipanga vizuri kuliko hivi vyama vingine.
Kuliko TLP.
Na kinachotuzidi kutuponza zaidi tunashindwa kujipanga ni matamshi ya wanasiasa kwamba kila saa wanawaambia wanachama wao kwamba tunaibiwa kura, tunaibiwa kura.
Kuliko TLP.
Kwa hiyo hata wale wanachama hawako tayari tena kupiga kura kwa sababu wanajua tutaibiwa. Yaani tunaendelea kuwakatisha tamaa. Kwa hiyo tunatakiwa tujipange vizuri kwa akili zetu na maneno ya kuwaambia washabiki wetu.
Limo.
Lakini ukweli unaonyesha Kwamba bado tuna nafasi kubwa ya kujiandaa kupambana na CCM kwenye uchaguzi, kwa sababu wenzetu wao wameshajipanga.
Limo, hata chama chako TLP hamjajipanga?
Sisi tumejipanga kwa hapa tulipofikia, lakini si kwa kuchukua nchi. Kwa kuchukua nchi bado, lakini tumejipanga, tunaelekea pazuri kwa ajili ya kuelekea kwenye matawi ya kuchukua nchi.
Nyewe wakongwe.
Lakini kwa sasa tumefika hapa tulipofika, tunaamini kwamba tuko vizuri.
Da. Bwana, watu wanaweza kashangaa, unajua toka enzi za marehemu Mzee Mrema hadi leo unasema hivyo Limo? Hapana, hapana. Watu wanaweza sikuelewe unajua.
Sasa sikiliza, hizo enzi unazosema za Mheshimiwa Mrema ni enzi za kisiasa, na hizi enzi tulizonazo sisi ni enzi za kisiasa, kwa sababu vyama vyetu, kwa mfano sasa hivi tunaiona Chadema imeanza sana kuwa na wabunge watano wanne kwa muda mrefu. TLP nayo imekuwa na wabunge watano wanne, lakini ikashuka. Kile kitendo cha kushuka kutoka watano kurudi huku tayari inaonyeshana kwamba kuna mahala ambapo panatakiwa parekebishwe.
Yeah.
Hiyo ndio kazi tunayofanya ya kuhakikisha kwamba tulikokuwa kwenye matawi hayo sasa kwenye wabunge watano wangapi, hapo ndipo natakiwa tupande na kuvuka, kwa sababu kama ingekuwa rahisi wakati wa Mrema tungeweza kuwa na wabunge 10 au 20, lakini bado kwa wakati unayosema wewe tulikuwa na watano na wameshuka Mrema akiwemo.
Okay. Sasa.
Kwa hiyo sasa jaribu kupandisha Mrema akiwa hayupo ili ionekane kwamba sasa nguvu mpya imeanza.
Naam, bwana, makatibu wakuu watu wazito kabisa ndani ya vyama vya siasa kutoka NLD hapo na TLP. Nawashukuru sana kushiriki ngenga za siasa.
Asante sana.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Haya ni saa 1:21. Asante kwa kuendelea kubaki pamoja na sisi. Tukirudi tutaendelea kwa mengi sana tutazungumza hapa. Mimi Kisa Daniel, kwa Exodi Mtei, Samson Charles na John Lopokela. Na Lopokela nikumbushe tu tutakuwa naye pia kwenye wino mzito.
Ndio.
Nasikia unatokea wapi?
Bwana, leo ni Mwembe Yanga ndio.
Mwembe Yanga. Nitaka useme mwenyewe. Haya.